Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa khatamal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, baada ya hamdala wal basmala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Mtakuwa nami Al-Imam Shabani Mponda, na leo tutakumbushana au tutazungumzia hadithi ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam inayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam anasema, kam min saimi laisa lahu min siyamihi illa aljui wal atashi. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kam min saimi, wangapi katika wafungaji, wanaume kwa wanawake, laisa lahu min siyamihi, ikawa hakuna anachopata katika kufunga kwake, illa aljui wal atashi, isipokuwa kushinda tu na njaa, kadhalika kushinda na kiu. Watukufu ndugu zanguni Waislamu, nini makusudio ya kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu unaweza ukahisi kama Mtume amewakatisha watu tamaa kwamba watu wanaofunga ni kwamba wanashinda tu na njaa na wanashinda na kiu, lakini makusudio sio kuwakatisha watu tamaa. Ana makusudio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya. Makusudio yake ni nini? Makusudio yake ni kwamba leo unaweza ukamkuta mtu amefunga lakini anatukana, amefunga anaongea uongo, amefunga futari yake inatokana na riski ya haramu, daku lake linatokana na riski ya haramu. Huyu hakuna anachopata katika kufunga kwake isipokuwa ni kushinda na kiu na njaa. Ndugu zanguni watazamaji, kufunga maana yake sio tu kuacha kula na kunywa, bali kufunga maana yake ni kuhakikisha unafunga macho yako, hautazami mambo ya haramu, unafunga masikio yako, hausikilizi mambo ya haramu, na unafunga tumbo lako, unahakikisha kwamba hauingizi riski ya haramu, hauingizi riski ya haramu, bali unaingiza riski ya halali katika tumbo lako. Na kadhalika, kufunga maana yake ni kufunga mdomo wako pia, kuhakikisha kwamba hautukani, hauongei uongo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya kwamba wangapi katika wafungaji hakuna wanachopata katika kufunga kwao isipokuwa ni kushinda na njaa, hal kadhalika kushinda na kiu. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, tunachotakiwa kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhakikisha kwamba tunaacha yale yote tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Tunaacha zinaa, tunaacha ulevi, tunaacha kamari, kwa sababu ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na ni katika mambo ambayo yanaweza yakatufanya kushinda na kiu na kushinda na njaa na tukakosa fadhila na thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi ambao tunatakiwa kuwakumbuka sana mayatima, kuwakumbuka sana maskini, wajane waliofiliwa na waume zao. Ndio mwezi ambao tunatakiwa kukithirisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, na sio kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.